Yote. Rekorababosa katakata. Umefanya yote. Oh, umefanya yote. Oh, umefanya yote. Ambia Mungu umefanya yote. Ndio maana nakusifu. Oh, usifiwe, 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 usifiwe. Oh, usifiwe, usifiwe. Oh, usifiwe Bwana. Oh, oh, oh. Haleluya, haleluya. Reka bobo seka nderebesheka. Nataka nisikie makofi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Makofi kwa huyu Yesu Kristo. Makofi kwa huyu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Naomba unisikilize jambo. Tunaposema mtu huyu amekuwa kiroho, ni wakati anaweza kadharau hali anayoipitia katika mwili akamtukuza Kristo. Paulo na Sila, sikiliza maneno haya. Paulo na Sila wako kuhubiri Injili, afu wametoa pepo ambalo Yesu amesema toeni mapepo, afu wamekamatwa, wamevuliwa nguo, wamepigwa mapigo mabaya, wameingizwa gerezani, na mle gerezani wakaingizwa tena kwenye gereza lingine la ndani kwa ndani, afu wakafungwa miguu, afu usiku wa manane wakaanza kumtukuza Mungu. Wengi mnasema mimi nimeokoka, ninampenda Yesu. Uongo, uongo. Pitia mambo afu bado unasema Yesu ni Bwana. Mambo ya kukatisha tamaa. Wewe kwenye biashara, nasema huyu hakuwa kwenye biashara, alikuwa kwenye biashara ya Kristo. Na kitu kikaa kinamtolea unabii, lakini ni kinabii cha uongo. Unabii unaonekana wa kweli, lakini ni cha uongo. Kinasema ukweli, lakini ukweli huu unatoka kwa shetani. Paulo akakigeukia akasema, katika jina la Yesu Kristo, toka huyu, toke huyu. Kipepo kikamtoka, wakakamata Paulo. Walivyoona tumeni dawa, kumbe huyu mganga alikuwa anawachajisha watu wanaokuja kuagua, na hela alikuwa apokee yeye, walikuwa wanapokea wengine. Sasa wale wanaopokea hela kupitia huyu mganga wakaleta shida.
Unaposema mpigie Mungu makofi, usianze kukumbuka shida zako za nyumbani, shida zako, mume wako hajafanya hiki, mke wako hajafanya hiki, fulani hajafanya hiki. That is nonsense. Kwa sababu mtu wa maana analiangalia neno la Mungu, haangalii vitu vinavyopita. Huyo mume uliye naye atapita, huyo mke uliye naye atapita. Unanielewa ninachosema? Hey. Sasa nataka watu ambao wanaeleweka. Wangapi wanaeleweka? Hata wenyewe wanajielewa. Wengine hawajielewi kama wanaeleweka. Nasema wangapi wanajielewa kama ni watu, ni watu. Wewe ni mtu kweli? Wewe ni mtu kweli? Tutaenda kumshangilia huyu Kristo, huyu Yesu Kristo, for what he has done. He is a loving God. He is a creator. Ah, come on. Si kama naongea na mtu mahali hapa. Kila mtu akamshangilie kwa kiuga chake. Mimi sielewi kabila lako ni la aina gani. Hata kama ni kabila la mabili, we mshangilie tu huyu Yesu. Hebu sema amen, hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Nitahesabu 1, 2, 3. Hata wewe mwenyewe utasema nimemshangilia leo. Hata yeye atasema nimeshangiliwa na mtoto wangu. 1, 2, 3. Hallelujah. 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 Nyamaza kidogo, nyamaza kidogo. Na nyie mnaopiga msiondoke hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mko tayari kupiga kelele mbele za huyu Kristo? Wangapi wana furaha? Jamani, tuliokoka. Hebu nisaidie kuuliza huyo jirani yako, una furaha kweli? Amesemaje?
Nayo furaha.
Wengine Yesu amesema nitwisheni mizigo, wengine mmekuja na mizigo hapa. Yesu amesema nitwishe fadhaa zenu. Alafu kuna watu mmekuja na fadhaa zenu hapa, ndio maana mnatisha. Huko kanisani mnatisha. Fadhaa ni za kumpa Yesu. Eti mtu anasema nimekwazwa. Umekwazwa wewe kiberi, umekwazwa. Yesu alisema ole wako akwazikae na akwazae. Inua mkono wako, sema mimi nimebarikiwa. Sema mimi ni nuru, mimi ni kibali, mimi ni afya, mimi ni heshima, mimi ni tajiri. Hayo ndo majina yangu.
Kuna kazi gani? Hivi Jumapili ni siku ya kuwahubiria watu? Njoo Jumanne, njoo Ijumaa, tutakufundisha. Leo tumekuja kusherekea. Jumapili tangu mwanzo ilikuwa imeanzishwa kwa ajili ya kusherekea ufufuo wa Yesu. Kila Jumapili watu walikuwa wanasherekea ufufuo wa Yesu. Yaani maana yake nini? Hata anza kuweka ndani yako ya kwamba kuna ufufuo wa Yesu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila mtu aseme amen, haleluya. Thank you, Father. Anasema mwanangu, starting just one there. Mwanangu, usisahau sheria yangu. Kwa nini anasema usisahau? Kwa sababu watu wanasahau. Bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku. Bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku. Jamani, moyo wako ukizishika amri za Mungu, kinachofanyika ni nini? Ni kukuongezea wingi wa nini? Wa siku. Hebu sema amen. Wangapi mnaelewa hiyo? Kama unataka siku ziwe nyingi ufanyeje? Uishi miaka mingi ufanyeje? Shika amri. Shika neno lake. Jifunze. Watu kufanikiwa au kuwa maskini kunatokana na hapa. Ni hapa tu. Gusa jirani yako mwambie, hivi unaelewa hicho? Wangapi wangetaka waende kwenye level nyingine za mafanikio kifedha, kiafya? Zingatia ufahamu. Jamani, kama kuna watu wako nje waingie tafadhali. Rehema na kweli zisifarakane, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndipo utakapopata kibali na akili nzuri. Kibali na nini? Na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. 5, anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Usiwe na hekima machoni pako mwenyewe. Mche Bwana ukajiepushe na uovu, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Na kwa mali, anasema 9, mheshimu Bwana kwa mali yako. Mgeukie jirani yako mwambie, mheshimu Bwana kwa mali yako. Nilikuwa nafuatilia Biblia nikasema sisi hatuendi mbinguni kwa sababu ni wazuri sana, lakini kinachotufanya tuje tumuone Mungu na tumuone Mungu katika maisha haya. Maika haijakaa vizuri sana vile mnavyoleta na mnavyoweka. Kuna mtu naomba kila mtu anisikilize hapa. Kuna mtu usikilizaji, unadhania kanisani tunakuja tu ni kutembea, kupoteza muda. Kuna magonjwa yanakuja ambayo hayatasikia kwa sababu wewe ni mlokole, hatasikia kwa sababu wewe unauelewa. Mimi nawaeleza kabisa. Hii kipindi hautakiwi uchukulie kiurahisi. Hello. Hello. Nilikuwa nasema nini? Na nakumbuka nilichokuwa nasema. Eh? Eh? Hapa. Eh? Nini? Mwingine nataka. Nataka kumaanisha. Eh?
Nasema kuna magonjwa yanakuja ambayo hatajali kwamba wewe umeokoka kiasi gani, yanajali uelewa wako kwa moyo.
Umeokoka? Uelewa? Haya mafanikio, watu wengi sana wanajituma kwenye mafanikio. Unaweza usipate na unakufa. Kinachokufanya anza kujituma kwenye uelewa. Sikiliza. Narudia tena. Wengi si wanataka kwenda mbinguni. Ukweli kabisa, Mungu kama atamleta huyu ndugu yangu akamkagua, anamkataa. Lakini Mungu anachokifanya, anakagua mwanae sadaka ambaye ni Yesu Kristo. Akiona huyu ameikubali ile sadaka ambaye ni Yesu, anasema unafaa. Hafai kwa sababu ya yeye. Na ndio maana hatutendi dhambi kwa sababu tunataka kumpendeza Mungu. Hatutendi dhambi kwa sababu sisi sio wana wa shetani. Sio kama mnanielewa? Si nakataa uovu kwa sababu mimi sio mtoto. Shetani mambo yake ni ya dhambi. Sitendi dhambi kwa sababu kwanza ni heshima. Ninaonyesha ulimwengu na mimi mwenyewe ya kwamba ni uzao wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kama tena hutendi dhambi ili umpendeze Mungu, umeula, kwa sababu Biblia inasema Waebrania 11 mstari wa 6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa kama unataka kumpendeza Mungu, jaa imani. Na unaweza ukajaeje imani? Kwa kusikiliza mafundisho ya Mungu yake huyu ya Kristo. Kwa tunapozungumzia sadaka, sadaka ni muhimu sana. Yesu alipochinjwa, na kila yoyote anayekubaliana na Yesu aliyechinjwa, aliyetolewa sadaka, huyo mtu yuko salama. Nataka nione mkono wako namna hii. Hebu sema amen kama unanielewa. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana zamani naomba kila mtu ape attention, kila mtu ape attention. Double favor yuko wapi? Come, come. Apostle Sofa, you can be there. Near the yes. So now you are a priest according to our, this is my kondoo, my lamb. So I'm bringing to you as a sacrifice. Na huu ndio sadaka yangu, ndo kondoo yangu, naenda kutoa kwa priest. Priest tuseme nani? Kuhani. Mimi ndo nina dhambi, lakini hii sadaka yangu ndo dhambi. Maanake dhambi zangu zinahamia kwa huyu. Oh my goodness. Sasa napofika kwa kuhani, Biblia tangia mwanzo kwenye Biblia ilikuwa hivi. Napofika kwa kuhani, namweleza kuhani, hii ndio sadaka yangu nimeleta. Badala ya kuniangalia mimi, alikuwa anaanza kuikagua sadaka. Sio kunikagua mimi niliyeleta sadaka, wala sio kunikagua mimi mwenye dhambi. Ndio maana Ukristo unakuonekana mgumu. Lakini ukweli Yesu alisema Ukristo ni rahisi. Anasema mzigo, watu wamebeba mizigo na wakati mzigo ni mwepesi sana kwa Mkristo. Kwa ilikuwa hivi, mimi nimeleta huyu kondoo wangu, Kwa kuhani na ina dhambi. Alichokuwa anakifanya kuhani, alikuwa anamkagua kondoo, sio kunikagua mimi mwenye dhambi, anamkagua kondoo anajaribu kuangalia nyama nyama nani, anaangalia makalio, Ukiona huyu sio kondoo, ukiona ameanza kusema kondoo, unasikia? Ndio maana nimekuita mke wangu ili nikishika sehemu zingine watu wasi, maana watu wanawazawaza. Si unanielewa ninachosema? Halo? Ko anajaribu kuangalia, akiona huyu anafaa, anaenda anamchinja kwenye madhabahu. Moshi ukienda juu umenyoka namna hii. Mungu akishamkubali huyu sadaka, anakuwa amenikubali mimi. Kama unanielewa ninachosema. Ndio maana tunachoimba Yesu, tunamshangilia Yesu, kwa sababu mbele za Mungu sisi hatuwezi kukubalika. Na kwa sababu sadaka Yesu amekubalika, na sisi tumekubalika. Si kama unanielewa ninachosema? Na ndio maana watu wengi wanamisi Mungu kwa sababu wanaenda mbele za Mungu kama wao. Mbele za Mungu hatutaki kwenda kama sisi. Oh my goodness, am I talking to somebody? Tunatakiwa kwenda tukijua tuko ndani ya Yesu aliyekubalika. Huyu mwana kondoo sasa, I think now you can surround him because I have brought it to you. You go around, you check if it's okay. Yes, kuhani ndo alichokuwa anafanya, yuko kuchunguza mwana kondoo. Hana dosari, hana makovu, hana shida. Unaona sasa, kwa sababu huyu kondoo amekubalika mbele ya kuhani, amekubalika mbele za Mungu. Na kwa sababu kondoo amekubalika, na mimi niliyemleta nimekubalika. Na ndio maana tunatakiwa kuwa waangalifu sana ni kitu gani tunaweka mbele za Mungu, kwa sababu sadaka zingine zaweza zisikubalike. Na ndio maana ugumu wako utapunguza miaka yako, unapunguza maisha yako, inapunguza kibali. Sikiliza, nimekuwa katika Mungu muda mrefu. Watu wanaotoa hata wana uwezo wa kusikiliza, kusikia sauti kutoka kwa Mungu. Arudi wewe sio kondoo, ila rudi. Lakini bado ni kondoo wangu. Makofi kwa Yesu Kristo. Kwa msaada wangu naweza nikasaidieje kanisa? Naweza nikasaidia kwamba unapotoa sadaka, toa kama kwa Mungu unayemheshimu. Kuna mtu mwingine hapa unakuja unatoa shilingi 1,000. Unatoka nje unakutana na shangazi yako unampa shilingi 10,000. Nani ni Mungu? Kati ya Mungu na shangazi yako nani ni Mungu? Shangazi yako ndio Mungu. Mungu, yani tunaposema Mungu ni kile unachokivalue zaidi ya Mungu. Mungu unaweza kuwa umejiwekeshea tu, lakini kuna vitu umevivalue, yani umevipa heshima kuliko nani? Mungu. Ndugu zangu, kuna kufa na kuziacha hizi hela, kuna kufa. Uhakikishe unachokifanya mbele za Mungu, hata wewe mwenyewe roho yako inasema nimempa Mungu. Sasa kwenye hizi za hiari hizi sadaka za hiari hizi, hakikisha ni Mungu unayempa. Hebu sema amen. Hebu sema haleluya. Kama ni wewe sema.
I scatter the scatter in the name of Jesus. Na mtawanya mtawanyaji katika jina la Yesu Kristo. Na rani kila ufalme wa joka na majini na maruhani na misukule na mizimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Reka montrebosa kapaya. Navunja ufalme wa joka, wa majoka kutoka kwa baba zao, mama zao, kutoka kwenye ukoo zao, waliopatana na ardhi na jua na mwezi na nyota na ndege wa angani kinyume cha maisha yao. Navunja huo ufalme kwa jina la Yesu Kristo. Navunja hayo mapatano waliopatana kufunga maisha ya watoto wangu kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mtu aseme amen. Hallelujah. Sadaka fungu la 10 tafadhali, fungu la 10 tafadhali. Thank you Lord. Fungu la 10 tafadhali. Damu yako na sadaka ngome ya daima. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, oh, ndiye mwamba ni salama, oh, ndiye mwamba ni salama. Inua lako, sema Roho Mtakatifu, kwa heshima kuu ninakushukuru kwa kunipa, nami nimetambua chanzo changu ni wewe Mungu, chanzo cha mafanikio yangu ni wewe Mungu. Nimeleta ili fungu ulipokee katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Mbarikiwe. Oh. Thank you Jesus. Sadaka ya nyumbani tafadhali. You have power, oh my God. You are great than anything. Have power, oh my God. You are greater than anything. You have power. You have power, oh my God. Oh, you are greater than anything. You gave me life. You gave me power. You gave me glory. I lift your name. You gave me power. You gave me life. I glorify your name. Oh. Baba, nyumba hizi ambazo wanafanya ibada kamili ziwe na usalama katika jina la Yesu Kristo. Damu yako Jehova, damu yako Yesu, damu yako Yesu iwafunike Damu yako Yesu inene utajiri na mafanikio yasiyo kwa kawaida, katika jina linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. You have power. You have power. You have glory. You have power. You have power. You have glory. You have glory. You have power. You have power. You have power. Hallelujah. He is mighty. Hallelujah. Naomba ule wimbo uliotoa ule wa kwanza ule. Amen. Ule wa kwanza. Basi sisi wote tusimame tutoe sadaka. Wangapi wako tayari kutoa sadaka? Kila kema, kila agano lililofanyika na jua kinyume changu linavunjika katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna watu wengine maisha yenu wachawi wameenda kuwafunga kupitia jua, kupitia mwezi, na ndio maana mchana huwezi kupata hela, inapoingia usiku ndio nashangaa mtu anajitokeza, kwa sababu jua si ameacha kutawala usiku, kwa sababu hajakufunga kwenye mwezi. Unashangaa mtu anasema bwana, leo nimesukumwa sana, pokea hii. Anakupa 10,000 au anakupa 5,000, natosha tu mboga za majani, utakanga vizuri kesho. Ndio maisha tuliyotumwa kuishi, eh? Ndio maisha tuliyotumwa kuishi, maisha ya vitu vidogo vidogo. Sasa tunapozungumzia mchana kama sasa hivi, nasema kuanzia leo chini ya upako huu watu wakutafute kama nyuki zinavyoshambulia. Hebu sema amen. Nasema watu wakukupa fedha, wakukuletea mipango, malaika waliotumwa kutumika pamoja na sisi na waamuru wakutumikie katika jina la Yesu Kristo. Hata hapa ninawafungua malaika waliofungwa kwa ajili yako, wafunguliwe na watumike na wewe kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mtu aseme amen, glory. Oh my goodness. Shandarabo rabosaka. Lindo roboseka. Sema kila watu waliopatana na mashetani kufunga maisha yangu leo hii, tunataka kusiwe amani kwao, kwa damu ya Yesu waaibike, wafadhaike kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Sema tumewashinda, sema tumewashinda, sema tumewashinda. Kuna watu wanaomba kiseme, sema tumewashinda kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amen somebody. Lindo kore bosabaya gando bosakaba. Huzuiliki kwa kila kitu unachokifanya hapa duniani. Chochote unachokitaka umekipata. Na nenda na neno hilo, chochote unachokitaka umekipata na hautazuilika tena. Hebu sema amen. Wangapi wanataka kitu? Kuna kitu nakitaka. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Umekipata. Kama ni uponyaji umepata uponyaji. Ngoja nisome kidogo hapa kabla sijaendelea na maombi. Anasema Warumi 12. Warumi 12. Oh my goodness. Hebu sema amen. Basi ndugu zangu, anzia pale pamoja. Na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Hebu sema dhabihu iliyo hai. A sacrifice. Are you a sacrifice? Je, wewe ni sadaka kweli? Unajua si wote walioitoa miili yao kuwa sadaka. I'm asking you. Na kuuliza, wewe ni sadaka Hatusikii Isaka ya kwamba alimpiga kifuti Ibrahim huku. Sadaka kwa sadaka. Na ndio maana watu wengi wanakuwa na kiburi kwa sababu hawajawa sadaka. Anasema itoeni miili yenu kwa sadaka impendezayo Mungu. Hebu sema amen. Nataka uniulizie jirani yako, wewe ni sadaka au ni nini? Wewe ni kondoo au mbuzi? Mbuzi wanakwazika kila saa. Mbuzi unataka kumsaidia anywe maji, akiona mbuzi mwingine ni kama yuko amegoma, unataka umvushe aende kule ng'ambo, ndo kwenye majani, anakataa. Hadi inabidi uanze kumsukuma mshike huku mbuzi. Mbuzi hana shukrani. Alo, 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 alo. Usinanielewa ninachosema. Wewe sikiliza, maisha haya niliacha. Juzi nilikuwa naongea na mke wangu, nikamwambia sasa hivi nimeacha. Kuna watu wewe unajishughulisha nao, unawaletea hata neno ya kwamba limbadilishe hili neno, labda aingie kwenye kile ambacho wewe Mungu, kwa sababu Mungu anatuonyeshaga sisi watumishi wake. Huyu Esther hapa kabla hajaingia kwenye kile ambacho Mungu amemuitia, mimi nishajua na nishamweleza, na kila mtu hapa tunajua, na ninajua wazi. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wake na haya yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Ufalme wake ni nini? Ni neno lake. Kama wewe huna kiu na neno, wewe haujaokoka. Hata kama unasali, kusali kuna kufanya moyo wako uwe na kiu na neno la nani? Neno la Mungu. Nikamwambia mke wangu ya kwamba wengine hawajajitoa, sio sadaka kanisani, wana maamuzi yao. Unanielewa ninachosema? Maamuzi yanatakiwa awe Mungu ndio mwenye maamuzi juu yako. Lakini kama wewe una maamuzi juu yako wewe mwenyewe, unaweza ukasema leo nashinda kanisani, kesho siendi. Manake bado hujawa sadaka. Sadaka ni sadaka. Hebu sema amen. Sadaka haina upinzani. Sadaka ina oh my God, hebu sema amen, hallelujah. Yesu alipogundua ya kwamba yeye ni sadaka, alichokifanya Yesu alimwambia Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama ninavyopenda, bali mapenzi yako yatimizwe. Sadaka haina upinzani wake yeye mwenyewe. Sadaka ina maamuzi ya mwenye sadaka. Kama ni sadaka ya Mungu, maisha yako yatakuwa flexible, maisha yako yatakuwa ya kupenda neno, maisha yako yatakuwa ya kusoma neno la Mungu. Kama wewe ni sadaka, nataka nikwambie utajua aliyekuokoa. Nikamwambia mke wangu, tuachane na watu sasa hivi. Wewe kwa nini sasa hivi uji kanisani? Tuachane. Mtu anaweza kafanya maamuzi. Mtu asipokuwa sadaka hawezi kufanya maamuzi kwa ajili ya Mungu. Ana maamuzi yake yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Na tumetofautiana. Wengine tu anaangalia muda, ai, nimechelewa kanisani, anaanza kukimbia. Mwingine anaangalia muda, utasikia Mungu anajua. Nitaendaga siku nyingine, eti Mungu anajua kuchelewa kwake. Nyewe siku nawaambia jamani. Haya maneno ninayowaambia, nawaambia bila unafiki, kwa sababu mimi sijawahi kupenda hela ya mtu hivyo. Mimi siwaambii kiunafiki, mtakuja kujuta hapo mbele, mtakutana na majambazi wanaowaambia uongo. Mimi ninachokuambia, hudhuria ibada, nina maana. Nina maana. Unaweza ukaviacha haraka hivyo ulivyovipata wewe mwenyewe. Kitu kinachokufanya wewe ufike mbali ni neno la Mungu. Hey, sio unanielewa ninachosema? Unajishindia tu kanisani unavyotaka, uko busy. Eti na kazi za watu. Itoeni miili yenu. Yatoeni maisha yenu kwa sadaka. Hebu sema amen. Yesu alipogundua yeye kwamba ni sadaka, nikwambie uamuzi aliyochukua. Alimwomba Baba, akasema, hii kazi ni ngumu.
Ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Mungu akamwambia, oh my goodness, hebu sema haleluya, hebu sema amen. Mungu akamnyamazia kwa sababu hayakuwa mapenzi yake. Mapenzi yake ilikuwa yeye afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi, ili sisi tuwe salama. Yeye angamie, sisi tuwe salama. Na maandiko kama matatu hivi, alafu nikuache mwenyewe, najua muda wangu haunitoshi. Hebu sema haleluya, hebu sema haleluya. Hebu tuangalie katika kitabu cha Warumi 6. Warumi 6. Warumi 6. I want you to kuelewa haya mambo ambayo nayazungumza.
Mstari wa ngapi?
Anzia mstari wa kwanza.
Tuseme nini basi?
Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Je, tudumu katika dhambi ili neema iweze kuwa nyingi? Kwa sababu palipo na neema pia, palipo na neema pia kuna dhambi.
Hasha!
Hasha, anasema hapana.
Sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Hebu sema tuliifia dhambi.
Tuliifia dhambi.
Naomba unisikilize, kila mmoja asikilize. Tulipokufa, Yesu alipokufa tulikufa. Na kilichomfanya Yesu afe ni nini? Ni dhambi zetu. Alo, alo, alo. Inua mkono wako, sema katika jina la Yesu, sitagandamizwa na wagandamizaji wanaoniletea usingizi, na waponda, na waponda kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu sitagamizwa wagandamizaji wanaoniletea na waponda naponda kwa jina la Yesu Kristo.
Hebu sema amen.
Amen.
Wangapi mnanielewa anachosema? Kilichomfanya Yesu afe ni nini?
Dhambi
Na Biblia inasema Yesu alipokuwa anakufa tulikuwa ndani ya nani?
ya Kristo
Tulikuwa ndani ya nani?
ndani ya Yesu,
Hivi vitu hawavielewi watu wengi, ndio maana wanashindwa kuwa na nguvu dhidi ya dhambi na dhidi ya shetani. Yesu alipokufa tulikuwa wapi sisi? Tulikuwa wapi?
ndani yake.
Tulikuwa wapi? Hebu mpe mwenye mtoto. Hebu sema amen.
Amen.
Wangapi mnanielewa anachosema? Alipokufa na sisi tulikufa. Manake Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, na kama alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, alipozikwa alizikwa bila dhambi. Si alikuwa ameshalipwa tayari? Hey. Shika mtu ananielewa anachosema. Na kama alizikwa, alikuwa ametengana na dhambi. Hebu sema kwa kuzikwa alitengwa na dhambi.
Kwa kuzikwa alitengwa na dhambi, alitengwa na dhambi,
Sema alitengwa na dhambi. Sema na mimi nilitengwa na dhambi.
alitengwa na dhambi.
Wangapi hapa mnajua mlitengwa na dhambi tayari? Hebu sema amen.
Amen.
Gusa jirani yako mwambie wewe ni kiumbe kipya, umetengwa na dhambi.
Tengwa na dhambi.
Wangapi mnanielewa anachosema? Hebu sema haleluya.
Hallelujah.
Alipofufuka na wewe ulifufuka, na hukufufuka kama mtu, ulifufuka kama kiumbe kipya. Na mbingu ikatangaza ya kwamba huyu ni kiumbe kipya. Tuseme amen.
Amen.
Ulipozikwa ulizikwa bila dhambi, na mbingu ikatangaza ya kwamba Ephraim, sema jina lako, ya kwamba Ephraim hana dhambi.
Sina dhambi.
Na ulipofufuka mbingu ikatangaza Ephraim ni kiumbe kipya. Hebu sema jina lako mahali hapo.
Mimi Sifa ni kiumbe kipya.
Nani anaitwa Sahani? Nimesikia hapa Sahani. Jina la ajabu sana. Hebu sema amen.
Amen.
Lakini usicheke jina la mwenzio, maana alipewa na wazazi wake, naye walichunguza akakuta majina yote yamekuwa mengi mengi, wakasema ataitwa Sahani. Alo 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 alo. Mwingine anaitwa Kijiko. Lakini nizungumze kitu gani? Wewe umetengwa na dhambi, umetengwa na kifo. Ulipofufuka ukawa kiumbe kipya.
Tunapozungumzia kiumbe kipya ni zaidi ya mwanadamu. Kama si kama naongea na hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Maana yake huyu kiumbe kipya amekuwa zaidi ya mwanadamu, more than a human being. It's a new creation. And this new creation is more than a human being, more than. Am I talking to somebody? Nasema huyu kiumbe kipya ni zaidi ya mwanadamu. Ni zaidi ya mwanadamu, amekuwa kiumbe kingine ambacho hichi kiumbe kiko juu ya shetani, kiko juu ya wachawi, kiko juu ya dhambi, kiko juu ya kifo. Tuseme amen, haleluya.
Amen.
Shetani jana alikuwa amechukia, nilikuwa natangaza, nasema niko juu ya falme, niko juu ya mamlaka, niko juu ya wachawi, niko juu ya waganga, niko juu ya masatani, niko juu ya serikali za uongo kwa damu ya Yesu Kristo. Tuseme amen, haleluya.
Amen.
Nikawa nazungumza, nasema kila serikali ambayo inatawaliwa na shetani ya watu wanaoenda kwa waganga, mimi niko juu ya hiyo serikali na itawala hiyo serikali. Tuseme amen, haleluya.
Amen.
Tuseme amen, haleluya.
Amen.
Sema kwa damu ya Yesu niko juu ya wachawi, niko juu ya waganga, niko juu ya masatani.
Juu ya masaka.
Tuseme amen, haleluya.
Amen.
Nataka usome tena hiyo Warumi 6. Haleluya. Latomosakaba.
Tuseme nini basi?
Aha.
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Aha.
Hasha.
Hasha.
Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Katika dhambi. Hiyo haina maana ya kwamba uwezo wa kukosea. Ndio maana nasema kuishi katika dhambi. Kuishi katika dhambi. Lakini ukikosea rudi mara moja kwa Mungu. Ya kwamba Mungu, nimekukosea hapa na ninapokea msamaha wangu. Hebu sema amen, haleluya.
Amen.
Hebu endelea hapo.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Kila mtu kama ataelewa hapa, majibu yake yatakuwa rahisi sana kutoka kwa Mungu. Gusa jirani yako mwambie kama akili zako zinakuaga nje wakati wa ibada, rudisha sasa hivi. Mwambie. Mbona mhurumia, mwambie anakuogopesha nini? Anasema hivi hamna ufahamu. Anasema sisi tulioifia dhambi twawezeje kuishi katika dhambi? Si kama unanielewa. Sisi tulioifia dhambi, who are dead to sin, how can we live in sin? Hapo anazungumzia, anasema mwana ufahamu. Anataka pay attention, uelewe ya kwamba kuna kitu anataka uelewe. Maanake alikuwa anasema kuna watu wanaishi kwenye dhambi, kuna watu hawajajitoa kwa sadaka kwa sababu hawaelewi. Sasa Paulo anataka kukuelekeza ya kwamba sisi tulioifia dhambi twawezeje tena kuishi katika dhambi? Na anataka tuelewe ya kwamba sisi tulibatizwa ndani ya Yesu Kristo. Napotaka patamu sana. Hebu sema nilibatizwa.
Nilibatizwa.
Sema nilibatizwa.
Nilibatizwa.
Sema nilibatizwa.
Nilibatizwa.
Sema nilibatizwa.
Nilibatizwa.
Kuna mtu zamani nimewahi kumwona, huu mfano nimewahi kutoa hapa. Haleluya. Haleluya. Hebu tufanye mimi ni Yesu. Ha? Tufanye. Si ndio mimi si ndio nawakilisha Yesu sasa. Ndio mwakilishi wake. Au tufanye wewe ndio wewe Yesu. Eh? Eh? Sasa hapa naomba kila mtu pay attention. Anasema hebu soma kwanza sifa hapa. Hii simu inakuwakilisha wewe hapa.
Mfahamu kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu.
Nataka urudie hapo mwanzo kabisa. Nataka kila mtu apay attention.
Tuseme nini basi?
Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Tudumu katika dhambi?
Hasha.
Na warokole wanadhania dhambi tu ni uzinzi.
Dhambi ni nyingi, ila uzinzi tu na kuunganisha na mtu mwingine unakuwa yule. Kama umeungana na mtu ambao kwao wana mizimu mingi, na wewe unaanza kuwa na mizimu mingi. Shangaa tu sura unajaribu kuinani namna hii, bado haikunjuki. Nini? Umekutana na mtu ambaye kwao ni waganga wa kienyeji. Ndio maana uzinzi unakatazwa, kwa sababu ni nani unayemchukua anakuwa mke wako? Kwa sababu huyo mwanaume humjui kwao, kumbe wanakufaga. Sikiliza, nimewahi kuwapa mfano hapa. Ngoja niachane na huo mfano kwa sababu naona utanikimbilia muda. Halo, halo, halo. Hii mambo ya wazinzi haya. Na ndio maana Biblia inasema anayefanya hilo tendo hana akili kabisa, anaiangamiza nafsi yake. Yaani unaharibu maisha yako ya mbele kwa ajili ya ile raha ya muda mfupi. Kama uko karibu na mzinzi, mwambie. Kama uko karibu na mzinzi, sijasema huyo, mwambie unaiangamiza nafsi yako mwenyewe. Lakini kama sio mzinzi usiseme. Haya maisha wewe mwenyewe ndio unatakiwa kuyalinda. Ah, come on. Hebu sema haleluya. Hebu sema haleluya. Usije ukadhania wenzio wanaokimbia sio kwa hawavipendi hivyo. Kuna vitu hata mwenye akili tu anavikimbia, hata hajaokoka anavikimbia, kwa sababu hata ambao hawajaokoka wametambua hayo mambo, wanakimbiaga. Anatoka mbio kabisa, kwa sababu anajua kwa nini niangamize mimi na watoto wangu watanitegemea mimi, na nitazaa, hata kama sijazaa nitazaa. Kwa nini nikate maisha yangu? Wewe anayeungana naye kwao wakitaka kufa lazima wakatwe vichwa. Juzi nilikuwa nafikiria, nilikuwa nimeenda pale polisi. Unajua nikakaa hivi nikamwambia Mungu, mimi tangia mtoto sijawahi kuingia ndani. Hivi kwa nini sijawahi kuingia ndani? Nikaja nikagundua baba yangu mzazi hajawahi kuingia ndani. Yawezekana na babu yangu hata kama si babu na hajawahi kuingia ndani. Babu ya babu yangu sidhani naye hajawahi kuingia wapi? Ndani pale polisi. Wewe kuna vitu vinavyokuingiza, ukifuatilia utakuta mjomba wako yule ulikuwa unampenda alikuwa ametoka jela muda sio mrefu. Wewe fikiria ukorofi wote ule niliokuwa nao. Sikuwa mkorofi. Ile design fujo nilizokuwa nazo sijawahi kuwa, unasikia Madiki? Sijawahi kuonja polisi ndugu yangu. Si yani polisi nimewahi kuonja tu siku moja wakaniweka kwenye kinani kile wanakwambia zunguka. Nizunguka nani? Nilipigana humo humo ndani ya polisi. Nilipigana ngumi humo humo ndani ya nini? Lakini sikuingia ndani. Alitokea tu mtu akasemaje? Akasema we. Aliposikia tu huyu ni Mwaitebele. Mwaitebele! Mwaitebele, jamani mdogo wangu. Mtu hata sifahamu. Ni mdogo wangu, ni mdogo wangu. Akanifuta pembeni akasema mdogo wangu hapa wanakuua. Nimesikia tu jina la wanakuua. Wewe lete shilingi ngapi? 12,000. Ndio nikatoa 12,000 nikampa. Zamani ilikuwa nyingi sana 12,000. Nilipompa 12,000 nikarudi tu nikachukua kale kabegi kangu nilikuwa nako nikatoka. Na siku hiyo nilikuwa napigana na polisi. Njia pekee ya kuwa imparted, yani kupata upako wa mtu ni tendo la ndoa. Na ndio maana yule unakuta kuna tabia fulani umeanza kuwa naye yule, hata kama ni mume wako, kuna tabia fulani umeanza kuwa nazo. Na zile ni tabia za pepo aliye naye. Wao wanaotoka nje, ananiambia muda umeisha. Muulize jirani yako huyo anayetaka kutoka nje. Na dakika 5 hivi Za kunitosha kabisa. Hebu sema amen.
Amen.
Wangapi mnanielewa ninachosema? Sasa sikiliza. Hebu soma tena.
Tuseme nini basi?
Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Nilikuwa nazungumzia ya kwamba dhambi sio uzinzi tu. Dhambi zote ni dhambi. Dhambi zote ni nini? Ni dhambi. Hata za kumchukia mtu ni dhambi. Hello. Na kwa nini wanasisitiza hii dhambi ya uzinzi? Mara nyingine huenda hawajui au na wenyewe wanatamani hiyo. Sasa wanasema wamefungiwa kwa sababu mtu ukiwa mzee mara nyingi sio nzuri, sio rahisi sana kumpata mwanamke. Si unanielewa? Na wanawake wanataka vijana, si ndio? Mmekaa kimya. Hebu sema haleluya. Hebu sema haleluya. Kwa dhambi ni dhambi. Kwa Paulo anasema tuendelee, je, tuendelee katika dhambi? Anasema hapana. Mara 100 hapa. Hapana. Si tulioifia dhambi, tuwezeje kuishi tena katika dhambi? Ehe.
Hasha!
Hasha.
Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Ni maisha mabaya jamani. Lazima vitu kama kweli unabii ulikuwa unausikia hapa, kama kweli umesikia ndani mwako ya kwamba ni wa kwako, achana na vituko vya dhambi. Kwa sababu wewe umezaliwa mara pili, wewe ni kiumbe kipya, kiko juu ya dhambi. Dhambi haiko juu yako. Aha.
Mfahamu kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake.
Hebu sema sisi tuliobatizwa.
Sisi tuliobatizwa.
Nimesema mimi hapa namwakilisha Yesu, si ndio jamani? Namwakilisha Yesu. Sasa nimesema hii simu ndio wewe. Hebu sema mimi ndio mimi pale. Sasa sikiliza, anasema sisi tuliobatizwa katika Yesu. Maana yake wewe ninakubatiza. Umekuingia. Nikitembea natembea na wewe. Nikiimba naimba na wewe. Nikihubiri nahubiri na wewe. Sasa anasema sisi tuliobatizwa katika Kristo Yesu. Tulibatizwa. Oh my goodness. Soma tena hapo sifa. Kuna mtu nataka anza kujiona uko hivi.
Mfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake.
Aha. Aha. Tukubatizwa katika mauti yake. Manake nini? Tulikufa pamoja naye. Na sisi tulikufa. Alipokufa nasi tulikufa. Alipoteswa nasi tuliteswa. Alipokufa nasi tukafa. Na mbingu ikatangaza ya kwamba hawa wamekufa. Nasema mbingu ikatangaza ya kwamba wewe umekufa. Gusa jirani yako, gusa, gusa kabisa bega lake hili. Gusa, tikisa, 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 tikisa. Zamani nilikuwa natafuta umeungua. Kumbe watu wakiungua wako bure tu. Watu kanisani wana leo. Hapo bure. Hebu sema haleluya. Hebu sema haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mpige Bwana Yesu makofi. Haleluya. Nasema mbingu ilitangaza ya kwamba wewe ni mfu, umekufa. Wewe ni mfu kwa mambo ya dunia. Wewe ni mfu kwa mambo ya umaskini. Wewe ni mfu kwa mambo ya magonjwa. Wewe ni mfu kwa mambo ya kifo. Wewe ni mfu kwa mambo ya shida mbalimbali ambazo shetani anafanya kwenye maisha. Hebu sema amen. Say I'm Marco Tarabose. Say ah. Say I'm dead to sin. Oh my God, Rabosaka. Zungumza hata kama hujui Kiingereza, yaani ni mfu kwa mambo ya dhambi. Sema I'm dead to sin. I'm dead to poverty. I'm dead to sickness. In the name of Jesus. Sema mimi ni mfu kwa mambo mabaya.
Kwa mambo mabaya.
Sema mimi ni mfu kwa mambo mabaya.
Ni mfu kwa mambo
Sema mimi ni sadaka.
sadaka.
Ukishajitoa sadaka ni ngumu sana kuendelea kutenda tena dhambi ambazo wewe unaziona ni vizuri. Nasema ukijitoa sadaka ni ngumu sana kuwa na kiburi, ujeuri, Ujuaji. Haleluya. Hebu mpige Bwana Yesu kama unaelewa. Haleluya. Ehe, endelea.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
Hebu sema tulizikwa pamoja naye.
Tulizikwa pamoja naye.
Hivi jamani, sikiliza. Wewe uko ndani yangu, ukifa ukiwa ndani yangu inakuwaje? Labda nisemeje? Jamani, akifa mwenye mimba, wasipowahi kumtoa yule mtoto, si wanakufa wote wawili? Akizikwa? Eh? Wanazikwa? So ndio maana hapa, hebu sikiza. Nimesema huyu ni nani? Eh? Mimi nani? Hivi watu hawataki kuelewa hiki kitu. Na kitu cha maana kweli. Nini nani? Wewe jina lako unaitwa mimi. Huyu ni nani? Eh? Kuna mtu anaitwa Matoki hapa karibu. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Eh? Hebu sema amen.
Amen.
Nikienda Ulaya,
Tuko pamoja.
nikienda Ubelgiji, nikipanda ndege,
Tuko wote. Tuko wote.
Land Rover ndo hapana. Nikinunua jeti,
Tuko pamoja.
hebu sema amen.
Amen.
Nikila vizuri,
Tunakula wote.
tunakula na ndio maana hii ndio imani wapendwa, ya kwamba yani tunamkumbusha, unasema mbele za Mungu, ulipokufa nilikufa, ulipozikwa nilizikwa, ulipofufuka nilifufuka, ulipopaa nilipaa, ulipoketi niliketi.
Wote.
Oh my God. When he died, we died. When he resurrected, we resurrected. Oh my. When he ascended, we ascended. When he is seated, we are seated. Sema amen. And heavens record that we are dead to sin. We are dead. We are dead. And heaven also record that we are risen with God and we are new creation. And heaven record again that we ascended with him. And heaven record again that we are seated with him. Sema amen, hallelujah. Sema amen, hallelujah. Na ndio maana tunapoamini tunaamini alichotufanyia. Mke wangu ameacha kunisikiliza, nimeandaa kitu nataka au watoto wangu wanisikilize. Sema pastor anaongeza kila siku. Lakini usiwe na wasiwasi, nataka kula kitu, nataka ukikache na kuachia sasa hivi. Hebu sema amen, hallelujah. Wangapi wanaelewa ninachosema? Kwa nini watu wengi wanasema Mungu atafanya? Tumuombe Mungu atafanya. Kwa nini hawasemi amefanya? Kuna kanani imeandikwa hapa. Kanani. Sifa kama sijui utaifanyaje, sio tutafute yale mabango kaandikwe hata tutatu. Tutakapotoka hapa, tafadhali nitakuelekeza cha kufanya. Niseme hivi, zawadi imekwisha tolewa. Je, utaipokea? Narudia tena. Zawadi imeshatolewa. Je, utaipokea?
Amen.
Simple. The gift has been given. Are you going to get it or to take it? In this covenant, katika agano hili, in this covenant, God has already done everything we need. Why people die even if they are in Christ? Because they don't remind themselves that they are in Christ. In Christ Jesus we don't die. Kwa nini watu wanakufa na wako ndani ya Kristo? Kwa sababu hawajikumbushi wao wenyewe ya kwamba wako ndani ya Kristo. Sema haleluya.
Ya kwamba ndani ya Kristo nilikufa, ndani ya Kristo nilizikwa, nikawa sina dhambi. Ndani ya Kristo nilifufuka, nikawa kiumbe kipya. Mbingu zikatangaza huyu hana dhambi, huyu ni kiumbe kipya. Unapojikumbusha namna hiyo, unamkumbusha Mungu ya kwamba chochote ulichofanya pale msalabani, ulikuwa unafanya vile, ulikuwa unanipa uponyaji. Ulipokuwa unafanya vile, ulikuwa unanipa utajiri. Ulipokuwa unafanya vile, ulikuwa unanipa uzima wa milele. Ulipokuwa unafanya vile, ulinipa kila kitu ninachokihitaji. Sasa unapomkumbusha Mungu ya kwamba ulipokufa nilikufa, maanake unasema hivi, ulipokufa ulikuwa unanipa dhambi. Sasa malipo ya dhambi yakaishia kwa sababu umeadhibiwa. Aliadhibiwa kwa sababu ya dhambi, na kwa sababu aliadhibiwa, kikomo cha dhambi kiliishia mahali pale. Hebu sema amen. Alipozikwa, maanake alizikwa bila dhambi huyu Yesu. Hebu sema amen.
Amen.
Na ndicho kilichompa mtu Yesu ushindi, kwa sababu alipoenda kule kuzimu alienda bila dhambi. Tuseme amen.
Amen.
Alienda bila nini? Bila dhambi. Kwa shetani pamoja na mashetani yote kumrukia na kumkandamiza ilishindikana. Kwa nini ilishindikana? Kwa sababu alikuwa madai ya dhambi alikuwa tayari ameshayalipia pale msalabani. Tuseme amen, haleluya. Na akiwa huko Biblia inasema inasema hivi, zile nguvu zilizomfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu.
Amen.
Maana yake akiwa huko kuna nguvu zilimfufua Yesu kutoka kwa wafu. Hebu sema amen. Na zikamuinua juu. Ndio chanzo cha kupona magonjwa mazito, magonjwa ya ukimwi. Unaposema ulipokufa nilikufa, ulipozikwa nilizikwa, ulipofufuka nilifufuka, ulipopaa nilipaa, ulipoketi kwenye kiti cha enzi na mimi niliketi. Oh my goodness. Na ndio maana unapojikumbusha namna hiyo kila kuitwapo leo, shetani anaanza kushindwa kwenye maisha. Ndio maana anasemaje? Anasema wewe uliyefia dhambi utaendeleje kuishi kwenye dhambi? Maana nini? Wewe hamjui, anasema hamjui ya kwamba tulipokuwa anasema tulipokuwa tunabatizwa, tulibatizwa ndani yake. Na watu wanadhania hapa alikuwa anazungumzia maji mengi, alikuwa anazungumzia kubatizwa, kuingia. Hivi hapa wewe unaonekana. Tumesema hapa wewe tumesema ndio wewe unaonekana. Na hata ndani ya Kristo wewe huonekani. Na ndio maana Mungu ukiomba Mungu hakuangalii wewe, anamwangalia Kristo ambaye wewe uko ndani yake. Na lazima uwe na conscience ya kusema wewe uko ndani ya Kristo. Na kama huna hizo fikra za kuwa ndani ya Kristo, shetani atakushinda, kwa sababu anawashinda watu wa namna hiyo. Wakati wote jua ya kwamba uko ndani ya nani? Ya Kristo. Hebu sema niko ndani ya Kristo.
Niko ndani ya Kristo.
Hebu sema niko ndani ya Kristo.
Niko ndani ya Kristo.
Hebu sema niko ndani ya Kristo.
Niko ndani ya Kristo.
Come on, hebu sema niko ndani ya Kristo.
Niko ndani ya Kristo.
Wangapi wako ndani ya Kristo? Kuanzia leo jikumbushe kila wakati ya kwamba uko ndani ya Kristo. Ukitembea ni Kristo ametembea. Ukisema ni Kristo amesema. Ukiwaza, na ndio maana lazima uwaze mawazo yaliyo sahihi, ili ukiwaza iwe ni Kristo amewaza. Hebu sema amen, haleluya. Hebu sema haleluya. Unazo nguvu za Kristo ndani yako, unao uwezo wa Kristo ndani yako, unayo mamlaka ya Kristo ndani yako. Unachotakiwa ni kushinda kila kinachokushinda. Hebu sema niko ndani ya Kristo.
Niko ndani ya Kristo.
Hebu sema niko ndani ya Kristo.
Niko ndani ya Kristo.
Hebu sema niko ndani ya Kristo.
Niko ndani ya Kristo.
Malizia hapa na andiko nimesema mawili tu, ila mwisho ndo naenda kukuombea sasa. Hebu maliza, msemaje?
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
Anasema alizikwa peke yake, anasema tulizikwa pamoja naye.
Tulizikwa.
Hebu sema we are buried with him. We are. It's not saying he was buried. We are buried with him. In him. Buried in him.
Sema tunaenda katika upya wa uzima.
Enda katika.
Niseme nisiseme? Unaenda katika upya wa uzima.
Amen.
Nasema unaenda katika upya wa uzima.
Amen.
Sema amen, haleluya. Na tripu hii watamuona Mungu kupitia maisha yako.
Amen.
Hebu sema amen, haleluya.
Amen.
Sema katika upya wa uzima.
Katika upya wa uzima.
Sema katika upya wa uzima.
Katika upya wa uzima.
Sema katika upya wa uzima.
Katika upya wa uzima.
Na ndio maana ule anasema favor is my name. Anasema kibali ndio jina langu. Anasema utukufu ni jina langu. Hekima ni jina langu. Uwezo wa Mungu ni jina langu. Upako ni jina langu. Kukubalika ni jina langu. Heshima ni jina langu. Hebu sema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya. Nataka usome Petro wa kwanza kwa sababu ya muda. Petro wa kwanza sura ya kwanza anzia mstari wa pili na wa tatu.
Kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo.
Hebu sema amen.
Amen.
Mungu Baba alitangulia kutujua. Aha.
Neema na amani na ziongezwe kwenu
Hebu sema haleluya. Katika kumjua nani?
katika kumjua, kutakaswa na Roho.
Neema na amani zinaongezwa kwetu katika kumjua nani? Mungu. Ndio maana tunasema njoo kanisani jifunze, kwa sababu katika kumjua Mungu neema inaongezeka, amani inaongezeka, utajiri. Mahali popote palipo na amani, palipo na neema, pana utajiri pia. Nataka nione mkono wako namna hii. Hebu sema amen. Haleluya. Hebu endelea, nasemaje?
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo.
Aha. Bwana wetu Yesu Kristo alifanyaje? Hebu sema alituzaa.
Alituzaa.
Wangapi wamezaliwa naye? Na kama umezaliwa naye wewe ni mshindi.
Amen.
Soma hiyo hiyo 3:18. 3:18.
3:18.
Aha.
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki,
Mwenye haki kwa
kwa ajili yao wasio haki.
Yesu aliteswa mwenye haki kwa ajili ya wasio wakina nani?
Haki sisi,
Tulikuwa sisi. Sisi tumepewa tu hiyo haki. Tulikuwa sisi. Sasa Kristo akateseka badala yetu. Ndio maana mtu mwenye akili anajua yuko huru. Kwa sababu gani? Kuna mtu ameteseka badala yake. Hii mambo ya kwamba Mungu anakuchukia ni mambo ya kishetani, kwa sababu kuna mtu ameteseka badala yako. Na hizo dhambi kama unaendelea nazo, lazima tuwe maskini, kwa sababu mambo ya Mungu hayataki uendelee na mambo ya kiajabu ajabu. Aha. Endelea.
ili atulete kwa Mungu.
Ili atulete kwa Mungu.
Mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa.
Hebu sema mwili wake ukauawa, lakini roho yake ikahuishwa.
Mwili wake ukauawa, lakini roho yake ikauishwa.
Hebu sema nikwambie, mwili wa Yesu ulipokuwa kaburini, roho yake ilihuishwa. Hebu sema amen.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Nasema Kristo alihuishwa.
Amen.
Alipohuishwa, hebu endelea usikie maneno.
Ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni
Aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri.
akawahubiri.
Roho waliokuwa wamekaa kifungoni, wakina Ibrahim walikuwa na Mungu, walikuwa Mungu wanatembea na Mungu, lakini bado walienda kukaa kifungoni. Yesu alipokuwa kaburini na Kristo akahuishwa, akaenda kifungoni, akaenda kuwahubiri wakina Ibrahim, wakina Yakobo, wakina Daudi, wakina Isaka, wakina Yakobo, wote ambao walikuwa kule kifungoni, pamoja na yule maskini. Nani alikuwa na maskini gani? Lazaro. Kila mtu anajua jina la huyo maskini. Naye Lazaro akahubiriwa. Hivi ni sifa nzuri umaskini, eh?
Naye Lazaro akafanyaje? Ndio Biblia inasema Yesu alifufuka na watu wengi, watu kibao. Wengine walikuwa ni wake za watu walienda wakapigana waume zao. Wewe nimerudi ila mimi napitiliza. Kule kulikuwa kuna mambo, yaani watu waliokufa Yesu aliwafufua wote kutoka kule alipohubiria, wakapokea Injili. Unajua watu wanasikia Injili, unatakiwa sala ya toba nini na nini. Injili, ingieni kwa Yesu ndio safina. Tuseme amen, haleluya. Mlango uko wazi. Mimi naruhusu watu wanaimbaga vitu. Liko lango moja wazi wika mbinguni, na wote waingia. Utasikia unahitaji sala ya toba. Kinachohitajika watu waingizwe kwenye hilo lango, na hilo lango ni Yesu Kristo. Hebu sema amen.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi kama upo.
Haleluya.
Haleluya. Hebu sema lango ni Yesu Kristo.
Ni Yesu.
Sema lango ni Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo.
Sema lango ni Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo.
Wangapi wameelewa hiyo? Hebu malizia hapo afu nimalize.
Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, walimo ndani yake wachache, yaani watu 8 tu waliokoka kwa maji.
Aha. Siku za Nuhu, safina ilipokuwa inatengenezwa, Watu 8 tu waliokoka. Manake watu 8 sio kwa walikuwa wazuri kuliko waliokuwa wamekufa. Ni wale watu 8 nao walikuwa wabaya kama wale walioachwa. Ila walichofanya ni kukubali kuingia kwenye safina ya Nuhu. Unasikia acheni dhambi zenu. Ni sio kwamba tulikuwa tumeacha dhambi. Hatukuacha dhambi, tulionyeshwa tu mlango. Hebu sema amen. Hebu sema amen.
Amen.
Asema watu 8 tu ndio walioingia kwenye safina ya Nuhu. Watu 8. Watu wale wawili wanasema, sasa hii mvua na mvua, kwa sababu kipindi hicho mvua ilikuwa haijawahi kunyesha. Mvua ikoje? Sasa maji yanatoka mbinguni, yatatokeje mbinguni? Yatakuweje hayo maji? Warokole wamehuka bwana. Wamehuka. Hakuna kitu kama hicho. Lakini kuna watu alipowaambia safina, kuna watu ambao Ephraim anawaambia hivi, kuna magonjwa yanakuja, mnatakiwa mje mjifunze jinsi ya kupingana nayo. Ephraim ndo anazungumzaga, ni mtishiaji yule, anatishia yule, akiamua kutishia atakutishia kweli kweli. Anasema watu wachache tu waliokoka waliingia. Hebu sema amen. Watu 8. Siku zote mahali popote watu wanaokoka ni wachache, kwa sababu ya ubishi na kutokuamini kwa watu. Inua mkono wako, sema Mungu nisaidie nielewe.
Mungu nisaidie nielewe.
Sema Mungu nisaidie niamini, nihudhurie ibada, nataka kukujua katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mungu nisaidie niamini.
Amini yako iwe kubwa kuliko ya jirani yako. Haleluya! Watu wangapi walikuwa wametenda matendo mazuri ili waingie mle? Watu wengine mnawazia yake wasiookoka, unasikia hiyo mizimu yenu. Okay, wewe okay, jiangalie wewe, kama usingekuwa umeokoka usingeenda kwenye mizimu. Mke wangu juzi hapa tumelala, kuna mtu amelala hapa alafu mimi nimekaa. Nikasema he, ameamka kwenye maombi nini? Anasema nimeona kuna mtu anataka kunivisha sufuria. Sufuria. Wachawi wana adabu. Nitakuvisha sufuria mke wa usoni. Bwana kukuvisha kini. Hapa kaniambieje? Akamwambia hao ambao hawajaokoka wanaishije? Akajibu akasema ndio maana wanakunywa sana za nani pombe ili wachezewe, waliwe wakiwa wacha kidogo. Ni shida kutokuokoka. Kuna watu si kwa nini mnafanya vitu vya ajabu ajabu. Kutokuokoka ni shida. Ni shida. Watu wanakuja ushangaa mtu.
Siku moja nahubiri hapa, mtu alikuwa na jino limetoka hapa, limeshuka hadi huku. Nikashangaa. Nilipofanya we jino la nini? Si unajua hekima tunakuwa. Kwa hekima alishangaa mtu ana jino limetoka hapa anakuleta. Kumbe anatumia kudosorea watu. Wewe watu wewe usemaga ni mtu. Kuna watu sio watu. Kuna sio watu. Muulize jirani yako, wewe ni mtu. Sikiliza. Yesu siku moja kuna watu walikuja, kuna mtu mmoja alikuja mbele yake. Si mnafahamu yule kichaa? Wangapi wanafahamu ile historia ya kichaa? Yesu alimkuta peke yake wapi? Makaburini. Hapo akaanza kumuuliza, mko wangapi? Alisemaje?
Jeshi.
Hivi unaoneje jeshi? Mtu yuko peke yake afu ni jeshi. Kuna wengine wao, ndio maana nasemaje, mambo ya tendo la ndoa subiri, kama hujaolewa subiri, na kama hujaoa subiri. Kwa sababu unaweza ukashirikiana na mtu ambaye ni jeshi na wewe ukawa jeshi. Na ndio maana zile nguruwe zilipoingia yale mapepo ya jeshi yalipoingia nguruwe zikasema sote kulia, sote kulia. Huku zinaenda wapi? Bahari. Nguruwe. Asema watu walipofika pale bahari, asema pa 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 tupwi. Mapepo yakazipeleka nguruwe za watu wakakosa hela. Mapepo yalipoingia ndani ya bahari, mapepo yakarudi pembeni ya nani. Basi mambo hayo. Ndio maana nasema kuna vitu fulani, si kwamba tunawakataza, vina athari tu hata kimwili. Sema hey, haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya. Malizia hapo afu niombe kwa ajili ya watu wa Mungu hawa.
Mfano wa mambo haya ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili.
Aha. Aha. Asema ubatizo ndio unaookoa siku hizi. Ubatizo maana yake kujiona. Si mnaona nimesema ni wewe. Kujiona saa zote uko ndani. Ameni yako hata inifurahishe.
Amen.
Anasema mama, usijione nje, jione ndani, jione ndani. Anasema hiyo itakuokoa, hiyo itakuponya, hiyo itakuinua. Tuseme amen, haleluya. Ukitembea anza kuona uko ndani, ukisema anza kuona uko ndani, ukiwaza waza yaliyo ya Mungu, aliyezaliwa na Mungu waza yaliyo juu. Mtu wa juu aliyezaliwa na wa juu anawaza ya juu.
Nasema sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo.
Anasema unapokumbuka ya kwamba Yesu alifufuka, na alipofufuka alinifanya mimi kuwa kiumbe kipya. Anasema hakuna mashetani anaweza akasimama mbele yako. Kinachokuokoa sasa hivi ni ubatizo, kujiona ndani ya Kristo, kujiona kiumbe kipya, kujiona umetengwa na dhambi, wewe sio mwenye dhambi tena. Am I talking to somebody here? Si kama